Karibu katika habari za uchumi na biashara. Jina langu ni Sonata Nduka. Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Mheshimiwa Dkt. Doto Biteko amesema kuwa kwa sasa nchi ina umeme wa kutosha kuwawezesha wananchi kufanya shughuli zao za kiuchumi. Dr. Biteko ameyasema hayo wakati alipoungana na waumini wa kanisa la AIC Ushirombo wilayani Bukombe mkoani Geita kwenye ibada ya Jumapili. Kutokana na uwepo wa umeme mwingi wa kutosha, Dr. Biteko amewataka Watanzania kufanya kazi kwa bidii ili kujiletea maendeleo na kwamba serikali inaendelea kuhakikisha inaweka mazingira wezeshi ya kufanya shughuli mbalimbali za kiuchumi. Serikali imewataka wananchi kufanya maamuzi mazuri ya matumizi ya kifedha kulingana na malengo waliojiwekea, ikiwemo kuweka akiba, kupanga matumizi na kudhibiti madeni ili kuepuka changamoto za kifedha wanazokumbana nazo na kujenga ustawi wao kibinafsi. Akizungumza na wananchi wa Nyachenda, afisa usimamizi wa fedha katika idara ya uendelezaji wa sekta ya fedha katika Wizara ya Fedha, Bi Grace Samueli amesema kuwa kupitia elimu ya fedha wananchi wanaweza kujifunza njia za kuongeza mapato yao, kuwekeza kwa busara na kuanzisha biashara zinazofaa. Ameongeza kuwa elimu ya fedha inawawezesha wananchi kuelewa hatari za kifedha na jinsi ya kuzikabili ikitokea, mfano kwa kuwaelimisha umuhimu wa kukata bima na kujiandaa na matukio yasiyotarajiwa kama vile magonjwa na majanga ya asili. Tuhitimishe habari za uchumi na biashara kwa kuangazia viwango vya kubadilisha fedha, ikiwa leo ni Juni 10, 2024. Faranga ya Burundi inanunuliwa kwa shilingi ya Tanzania 0.8983 na kuuzwa kwa shilingi ya Tanzania 0.9059. Euro ya Umoja wa Ulaya inanunuliwa kwa shilingi ya Tanzania 2805.572 na kuuzwa kwa shilingi ya Tanzania 2834.6748. Paundi ya Uingereza inanunuliwa kwa shilingi ya Tanzania 3298.7826 na kuuzwa kwa shilingi ya Tanzania 3332.8174. Yeni ya Japan inanunuliwa kwa shilingi ya Tanzania 16.5311 na kuuzwa kwa shilingi ya Tanzania 16.6933. Shilingi ya Kenya inanunuliwa kwa shilingi ya Tanzania 20.0911 na kuuzwa kwa shilingi ya Tanzania 20.1359. Faranga ya Rwanda inanunuliwa kwa shilingi ya Tanzania 1.9795 na kuuzwa kwa shilingi ya Tanzania 02.0255. Shilingi ya Uganda inanunuliwa kwa shilingi ya Tanzania 0.6579 na kuuzwa kwa shilingi ya Tanzania 0.6903. Dola ya Marekani inanunuliwa kwa shilingi ya Tanzania 2591.7529 na kuuzwa kwa shilingi ya Tanzania 2617.67. Na randi ya Afrika ya Kusini inanunuliwa kwa shilingi ya Tanzania 137.1661 na kuuzwa kwa shilingi ya Tanzania 138.4461. Habari za biashara na uchumi kwa mara nyingine tena zitakujia kwenye mzingo wa habari na kwenye kipindi cha Drive Back jioni ya leo. Mimi ni Sonata Nduka, endelea kusikiliza kipindi cha Roundabout.